Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Hadi jana.
Wakati hiyo period yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni tu niko na miaka 2.
So wache tufuatilie kesi tuone mahali tatuelekeza. Na hata kama jana
Na nikiwekwa ndani ofisa.
Kama jana bwana alikuwa kwa shida Na we have a lead, eh?
Na nikiwekwa.
Kuna dalili mahali ya siwezi kupromise ati mtoto amepatikana, lakini kuna dalili.
Mungu asanti, asanti afisa, afisa, may God bless you.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nataka utueleze mmechuana na huyu Karanja for long, mlichuana wapi? Na hii biashara yote mmekuwa mkifanya naye?
Karanja tulijuana naye kitambo. Ni kama tulikuwa tunasoma naye.
Mlisoma naye wapi?
Tulijuana kitambo. Tulisoma naye high school.
High school.
So ni mtu mmegrow naye kabisa, ni mtu mmejuana naye. After that mkaamua kufanya naye biashara. So tuelezee huyu mtoto wa kwanza, sema naitwa huyu wa kwanza first born, eh? Eh? Ulipata aje? Ulipata wapi?
Nilipata Western.
Okay. Kwa njia gani, namna gani? Yaani uliendea, uliletewa? Tueleze hapo tujue vizuri.
Sasa huyu Karanja si nimewaelezea ni rafiki yangu na tumesoma na yeye. Anajua story yangu, sipatange watoto.
Oh.
Nilimuelezea na nikamwambia naweza penda kuadopt watoto. Sa akaniambia siku moja akanipigia simu. Akaniambia kuna mama amejifungua na anataka kuuza mtoto wake.
Okay.
Sasa hapo ndio nilipata huyu mtoto wa kwanza Karo. Waliniuzia wakiwa na daktari.
So Karanja ni tuseme ni broker. Ni unamlipa naye anaenda kumaliza maneno huko. Bora tu umepata mtoto. Bora amefanya kazi. Okay.
Kaniuzia huyu mtoto na daktari.
Na alikuuziaje na daktari na unasema mama, uliambiwa that kuna mama anataka kuuza mtoto wake?
Mama alijifungua. Huyo mama alikuwa anataka kuuza mtoto. Na walikuwa sasa wameagree na akina Karanja, akajifungua. Sasa ndio wakaniuzia huyo.
Na huyo mama au kuongea naye, ni Karanja anakupea story kwa kuna mama anataka kuuza mtoto.
Sasa mimi mama hata simjui, mimi najua Karanja.
So hata hujui kama huyo mama alikuwa ana exist, ni story Karanja alikupea tu kuna mama anataka kuuza mtoto. Lakini unajua hiyo deal ni Karanja alifanya na daktari. Okay. Tulikuwa nimesema hiyo deal si mtu mmoja anafanya. Utapata hata kuna pengine kuna nurse pia ako involved. Ukaletewa mtoto.
Nikaletewa mtoto. Mimi nikanunua mtoto.
Na hiyo mtoto
Ulinunua pesa ngapi?
Milioni 2.
Ulipea nani?
Karanja.
2 million.
So hiyo ni cash ama ni transaction ya simu?
Kwa through cash ama transaction ya simu?
Nilipeana cash.
Cash.
Okay. Ndio vile unacheza simu.
Juu walikataa ya simu.
Ukiona kitu kama hiyo Niambia sasa ni kulipa alafu katae kwa simu. Yaani hiyo inamaanisha kuna red flag. Kuna kitu inafichwa. Na ulikuwa unajua hiyo mambo yote ni hiyo anafanya ni illegal. You are aware, si ndio? Ulikuwa unajua. Sasa huyu mtoto anajua wewe si mamake. Si biological.
Hajui.
Hajui.
Anakutanga mama.
Ananitanga mama.
Ndio huyu sasa Karo.
Karo.
Karo. Hadi ukapewa jina Mama Karo.
Kuna 9 years.
Kuna kesi.
Lakini ofisa, kusema ukweli najua hii sifanyangi vizuri.
Twende kwa huyu mwingine.
Ni venye tu.
Ndio kitu imefanya nijue mnajua na Karanja.
Ni venye tu.
Karanja kuna kesi ya mtoto fulani hapo. Kalipatilishwa mama kwa hospitali. Huyo mtoto wa pili.
Huyu mtoto wa pili Karanja bado alinipigia simu.
So like Karanja unamwambia anataka mtoto ama akipata tu ile mtoto wako nini mtoto pengine anataka kuhusu anakupigia simu ama unamwambia anataka mtoto mwingine.
Ilikuwa 15. Anajua sasa, unajua sasa akienda, anajuanga mimi napata mtoto, nataka mtoto. So akienda apate mtoto.
Yule mtu akienda aona opportunity mahali, anajua potential baya.
Yeah, anapata potential. Ukiona wewe ni potential buyer na ku
Sasa huyu mtoto wa pili ilikuwa 15 September 2023. Akaniita.
15 September
15? Ngoja. 15?
September
2020 23.
3.
Aha, interesting.
Akaniita, akaniambia kuna mama amejifungua mtoto na mama ameaga.
Okay.
Sasa tena wakaniuzia tena wakiwa na nurse.
So kanaweza kuwa ni the same doctor mwenye alifanya deal. Ujui hao madaktari ni kina nani?
Huyu ni wa pili. Mi najua Karanja.
So ujui hao madaktari wanafanya nao deal.
Sijua.
Ujui ni kina nani, yani unajua tu Karanja na anakuambia tu daktari amenisaidia. Okay. Sasa nikuulize,
Kuna mtoto daktari ameniambia ameachwa.
umesema 15, si ndio? September 2023.
Those are 2 years down the line.
Sasa 2 years down the line, eh? Aha. Huyu mtoto ni mtoto wa ni kijana, msichana?
Ni girl.
Ni girl. Okay. Ni unaweza kuwa unakumbuka ni hospitali gani? Huyu mtoto wa Okay.
Sasa mimi nafanyanga tu nikiitiwa mtoto na juu niko na haja na watoto nanunua.
No.
Juu sitakangi kwenda ile process sasa kubwa ile sasa ya serikali, naonanga sasa ina take time.
Unajua nini sana nimerealize watu wengi wanaogopa kufuata hiyo nini?
Hiyo protocol.
Hiyo protocol. Juu unajua mtoto wanaangalia kama unamchunga.
Wanaangalia follow up inafanyikana.
Wanakumonitor, follow up inafanywa, saa zingine wanatuma watu wao wanaangalia. So hiyo ndio kitu ulikuwa unaogopa. Ndio usiende hiyo nini yote. Hiyo protocol ya kuadopt mtoto.
Inakuanga kubwa.
Kaona shortcut.
Na juu ninataka watoto na yeye anapata watoto, nikaona sasa haya kiniuzia.
Sasa nikwambie what happened? Kama mimi nikuelezea utaona kama namdanganya. Unaona mtoto unasema ulimuita jina gani?
Clear.
Claire. Sasa huyo mtoto nashuku kuna kesi tunafuatilia na huyo Karanja. Ndio maana nikwambia Karanja sasa yako ndani. Kuna kesi tunafuatilia. Kuna mtoto alipotea. The same hospital.
Same date.
Matari ni hiyo na Nikal na mamake akuaga dunia.
15.
Lakini hapo ofisa, mimi niko na makosa gani? Na mimi ni mliambiwa mama amekufa.
Uko na makosa kubwa sana.
Did you do the, unajua kuna kitu inaitwa due diligence.
Unajua, Yeah.
Due diligence is when you follow up on a case na unaweza kujua, unachunguza.
Unajua yako ni kama handling stolen property.
No papers were signed, eh?
Hakuna.
Hakuna papers ambazo zilisainiwa. Wewe ulirushiwa tu mtoto na ukachukua mtoto. Sasa mtoto wako wapi?
Hata kujua kama mtoto ameibiwa.
Nani ako wapi? Wewe unasema unaishi na Karo. Kubwa.
Watoto hawako, wako na sister yangu UK.
So
Alituambia nini kuhusu Karo, ofisa?
Karo amesema kwa area.
Ulisema Karo kwa area.
And then Hawako.
Sasa ni watoto hawako.
That means
Okay, that means
kuna mambo.
Kuna kitu yenye.
Let me tell you, eh. Hii mambo inaenda hivi tu, inaenda hivi tukichua mambo mingi. Kuna mambo inafichuka hapo.
Lakini mimi ofisa niko na makosa gani? Si mimi ni mtoto huwa nanunua na ninapeana pesa na ninaambiwa mtoto, mama ya mtoto ameaga.
Unanunua mtoto. Unajua hata ng'ombe siku hizi ama mbuzi huwezi nunua tu ovyo kwa soko. Lazima kuna documents. Ujue background. Wazazi wako wapi wake wameaga.
Unaona? Na juu naonanga wako na daktari, sasa mi naonanga hiyo ni kitu
Unajua hivyo ndio biashara ya child trafficking inaanza. Kirahisi hivyo. Unanunua mtoto na 2 million, naenda kuuza na 3 million. Hivyo ndio mambo inaenda. Hiyo ndio biashara inaendelea.
All I know is that lazima papers zikuwe involved.
Unajua ni watoto wangapi sasa wamepotea?
Papers must
Wale wanatafutwa.
Hii area kwanza.
Kwanza hii area. Kuja sasa kwa station utaona kwa notice board imewekwa mapicha za watoto. Mapicha. Unaona huyu mtoto, hata mtoto wako unasema mkubwa. Tukichunguza utapata huyu mtoto pengine anatafutwa. The funny thing, mtoto akipotea akiwa na hiyo one day ni ngumu sana kutraciwa juu hakuna picha yake. Sura haijajulikana. Unaona vile wanacheza na watoto wa siku moja, siku mbili kwa usi. It's a very serious case. Sasa ujue hii simu yako nilichukua. And then huyu rafiki wako Karanja mnafanya naye biashara kuko ndani, simu yake inachunguzwa. So kama kuna hizo transactions kwa simu, kuna hizo mmeongea,
Mi nampatianga cash.
communicate. Unampa cash. Lakini kuna kuongea, kuna ma messages, kuna nini, hiyo ndio tunaingia sana na dig ndani, kuna messages zimedeletiwa nini.
Patianga cash hapo.
Sasa nikuulize, in case upatane na mama wa huyu umesema ulimuita Claire, utamface aje? Na wewe unajua huyo mama alikufa na anatafuta mtoto wake, na unajua kweli imejulikana mtoto hakufa, utamface aje?
Sasa ofisa, ni kweli mimi na niko na huyo mtoto na unajua sasa mimi Karanja huwa ananiuzia genuinely.
Na kuna watoto wengine wamekusia ukamuuzia pengine rafiki ama ukafanya shughuli fulani na watoto ama ni hao tu wawili.
Ama tufanye aje hiyo ofisa? Tuongee tu hata kama kitu
Sisi tuko hapa tunaongea, kwani
Here we are tunaongea. Hii kitu iko open. Here we are tunaongea. Ongea ile kitu nataka tuongee. Niambie.
Si ukuje kidogo tuongee na wewe.
Sasa hapa kuna kitu tunaficha. Amesema nikuje. Pengine kuna secret na hatutamfukuza huyu.
mimi niko na mambo nataka
Talk to me.
Kuja tu kidogo tuongee. Ama tufanye aje? Juu mimi mtoto najua ukweli nimemnunua, nikupatie like 40K tumalize hii maneno.
Sasa ndio nifanye aje sasa? Ndio 40K.
Sasa si wewe ni ofisa, utajua venye utafanya. Wewe ni ofisa, ni ofisa, unajua venye utafanya.
Sikatai mimi ni ofisa. Sasa unaona hata bwanako alikuwa anajaribu kuniambia hii mambo ya raping nini anipee kitu kidogo nipee, lakini
Acha tu tuongee, nikupatie kitu kidogo. Hii maneno juu mnaona mtoto sasa nishamnunua. Sasa mama yake akijua mimi sasa, si hiyo pesa yangu itapotea.
mamaka anatafuta mtoto wake juu unajua bwanako ako huko ndani,
Ama mumwambie hamjapata.
pesa yako si mbaya, yes, Na kulingana na hii uchumi ya sasa hiyo pesa iko sawa. Lakini vile nafanyaka kazi sijaipenda kukula hongo. Naweza sema hivyo.
Sasa tufanye nini?
So waje tufuatilie kesi tuone mahali tatuelekeza. Na hata kama jana
Na nikiwekwa ndani ofisa.
Kama jana bwana alikuwa kwa shida.
Na nikiwekwa.
Lakini nikamwambia una panic nini kama unajua hujafanya anything. Lakini unaona hiyo kitu hiyo imeondoka. Ah, wewe ni
Sasa si ujaribu venye utaniondolea hii.
Wewe ni bibi mkubwa.
Sasa ona hii mambo.
Hii mambo ikienda huko nje, unajua inaharibu reputation ya msee.
Sasa ona hii mambo haki itaenda aje? Si ujaribu kuimaliza tu. Wewe ona tu venye utaimaliza.
Niruhusu tu nifanye kazi vile najua vile inafanywa. Lakini naweza kuambia haiendi vizuri. Mahali naweza kupeleka hii kesi. Hii ni kesi ya child trafficking. Very, very dangerous.
We jaribu tu, jaribu tu utaniambia. Jaribu tu.
Usijali. Turudi pale kwa desk.
Asante ofisa.
Turudi hapa kwa desk and then
Juu unaona hiyo ni aibu.
see forward. Lakini uzuri ulikuwa unajua unafanya ukijua ni kitu dangerous.
Na wanajua watoto ni wangu.
Sasa kitu iko Sam, umesikia vile story yao vile kunaenda.
Najua ni venye nimeona zinagongana. So dates zinakwaruzana sana.
Zinakwaruzana. For now
Kama naweza ongea na kidogo. Acha niongee na yeye kidogo.
Tulia.
Acha nikunyang'anye. Alikuwa anakuambia.
Sasa nicha kumwambia watu kama kawaida ile ya si nikupee kitu kidogo.
Oh.
Yaani wanaweza fikiria pesa ndio shida. Yes, hatukatai tuko na shortage ya pesa. Lakini kesi kama hii, yani ujiweke tu kwa hiyo viatu. Ni mtoto wako amenyang'anywa.
Ah, anataka kupea kitu.
Nipe kitu 40K.
Unaona.
Sikukataa, sikumwambia kitu juu nataka apigwe na surprise.
Lakini hii mama iko na do.
Nunua mtoto na milioni 2.
Kama ananunua mtoto tu.
Unajua ile surprise nataka kumpiga nacho, nataka kumuita yule mama.
Oh. Fanya mambo yako.
Nataka kumuita yule mama. Hebu ongea hata asijue.
Watapigana, tungepeleka hii kesi polisi.
Nataka tu finally tutamalizia tu huko, lakini naona hata vile amesema mambo yangu hivyo. Itaonekana hii kesi imepeleka polisi ndio muungu vizuri. So I want transparent.
Oh, by the way, yeah, acha by the way, nzuri ya.
Si unajua? Unajua tukifika kwa tayo hautaruhusiwa na hiyo nini yako.
Na ni kweli sitaruhusiwa kurekod. Kweli, kweli.
Unajua wale watu wangu huko wengine wakisikia pesa hiyo 40K na hii matare
Watasema wanataka sahi. Sasa fanya mambo yako, fanya mambo yako.
utaambiwa. Wacha nifanye vile najua.
Anajua unapigia huyo mama.
Ajui kitu hata.
Yes, unamzubaisha, acha nimzubaishe.
Hebu muongee ongee naye.
Okay.
Acha niongee na.
Makaro. Huyu afisa ni jamaa mzuri sana by the way.
Sasa tutafanya
Joyce.
Umesikia ukimwambia unataka kumpea kachai. Wacha tuone.
tumalizie hiyo maneno. Unaona sasa bwana yangu ni MCA yake na nataka kusimama tena.
Wacha aongee. Yeah. Chenye tutafanya, wacha apigie wakubwa juu kesi ilikuwa imefika kwa wakubwa. Tuone wakubwa kama wanaweza. Ulikuwa umemwambia utampea 40,000, si ndio? Wacha tuone wakubwa watasema aje. Najua hata wao wanataka share yao. Tuone kama inaweza at least. Wacha tu.
Utanisaidia?
Wacha nijaribu kumuingiza ingiza box. Tuone kama hii maneno itakuwa mzuri, atakubali.
Akijaribu utanisaidia.
Unajua tunaona wewe mtu wa nyumba. Ni vizuri kusaidiana. Kwa hizi vitu kama hizi zinafanyikanga. Na najua alafu juu huku kuchukua mtoto ukaua, ni picha.
Mi nilichukua tu na nimemuweka.
Kaeka mtoto huko. Unajua kuna watu wanazaa watoto wanatupa. Acha tuone kama huyu mtoto tasaidiana.
Utakuwa umenisaidia.
Acha Nisikia.
Vitu zingine tukifanya mtu hajuangi kaa italeta shida.
Hello.
Lakini vizuri hata saizi hata ukinunua
Hello, sasa Joice.
Apoa sana.
watoto watakuwa wakijulikana tunanunua watoto ambao
Unaongea na OCS Langa.
Okay.
ni kitu genuine.
Ya, ni mimi niliongea na nafuatilia ile kesi ya mtoto wako.
So wacha tuone.
Ya, nasema nilikuwa nafuatilia ile kesi ya mtoto wako
Uh-huh. Oh God. Uh-huh.
na we have a lead, eh? Kuna dalili mahali
Uh-huh.
ya siwezi kupromise ati mtoto amepatikana, lakini kuna dalili.
Mungu asanti, asanti afisa, afisa, may God bless you. Aki Mungu akubariki afisa. Ngai arogwĩka wega, aki asanti, asanti afisa. Ako wapi? Nitampataje? Mungu.
Mtoto sijajua mahali yuko, lakini
Eh?
unaweza kuja ile mahali tunakwanga tulikuwa.
Saa hii naweza kuja.
Hebu chukua pikipiki.
Mungu akubariki. Mungu akubariki, asante sana. Mungu akufanye mapema mazuri. Mungu akubariki.
Usijali Joice, utasaidika.
Thank you, thank you. Nĩ wega Ngai akũrathime. Nĩ thank you Jehova, nĩ thank you Mwathani. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega Mwathani kũreka nyone mwana wakwa Ngai. Nĩ Ngai Mwathani. Ĩ nĩ ma tondũ ugaga mũndũ ũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro Mwathani no ũmũceragĩra. Ngai nĩ thank you. Ngai nĩ wega. Asante, nakuja ofisa.
Hebu chukua pikipiki ukuje mbio.
Ngai, nakuja sai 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 sai, nachukua boda.
Sasa.
God, thank you. Asante Mungu. Mungu ni wega Ngai. Ni wega, thank you Jehova. Nĩ thank you Ngai. Asante. Ni wega Ngai nĩ kũreka mwana wakwa onekane.
Sawa, usijali.
Asante Mungu wa Israeli. Thank you God. Thank you Jehovah. Ni wega. Ndacokia ngatho. Asante Mungu wa Israeli. Thank you Father. Oh God.
Sawa. Yeah. Nimeongea naye
Anasema nini?
anakuja.
Oh, nimeambiwa mama unaongea na wakubwa. Uone kama wakubwa watakubali hiyo 40,000.
Nataka huyo akuje.
Unajua shida ni mbaya, na nasemanga ni wewe utalipwa na Mungu.
Kama
Unajua kama ni mama atasaidikaje mtoto wake kama anaweza patikana.
Sasa unaona?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.